Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha wa timu ya Lipuli Selemani Matola amesema kuwa ni ngumu kutabiri mshindi wa mchezo wa tani wa jadi kati ya Simba na Yanga utakaochezwa Februari 19 uwanja wa Taifa. Kwenye mchezo wa kwanza wa msimu huu ambao Simba alikuwa mwenyeji, matokeo yake yalikuwa suluhu, huku bingwa wa mchezo akiwa ni mlinda mlango Beno Kakolanya. Watakutana Jumamosi, huku Beno akiwa yupo nje ya timu ya Yanga. Hakuna wepesi wa timu hizi zinapokutana uwanjani kutokana na ushindani wake uliopo. Dakika 90 ndio zitakazoamua nani atakuwa mshindi katika mchezo hao. Kwa timu ambayo itakuwa makini kutumia makosa ya wapinzani wake ndio itakayopata nafasi ya kupata matokeo katika mchezo huo. Hayo amesema Suleiman Matola wakati akiulizwa kuhusiana na swali hili, ikiwa ni baada tu ya mchezo wa Simba kumalizika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao alikuwa anacheza dhidi ya Al Ahly ya kule Misri, na baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, basi akaulizwa akawa hajapata jibu sahihi kwamba nani ataibuka na ushindi katika mchezo huu, akawa bado hajapata jibu. Kumbuka kwamba mchezo ambao ulichezwa Taifa pale ambako Simba alikuwa ni wenyeji, Beno Kakolanya ndo alikuwa kinara ama man of the match wa mchezo ule baada ya kuweza kuonesha kiwango kikubwa cha kuchomoa ama cha kudaka michomo ambayo ilikuwa ni hatari kutokea kwa Simba, kutokea kwa mastrika wake, na ikashindikana kuweza kupata ushindi, ikatoka suluhu bila kufungana. Kwa hiyo mchezo unaoelekea tarehe 16 ambako utachezwa siku ya Jumamosi ni Simba wenyewe pia watakuwa ni wageni wakikaribishwa katika mchezo huu na Young Dar es Salaam Africans. Kumbuka kwamba katika mchezo huu wa watani wa jadi hajawahi kuwa au hajawahi kuwa mrahisi siku yoyote ile. Kwa hiyo tusubiri kuona nani ni nani kunako mchezo huu ambako viwango vyake pia vishatajwa na TFF kuhusiana na viingilio na vingine vingi. Kwa hiyo shilingi 7,000 itakuwa ni mzunguko, VIP itakuwa ni shilingi 30,000, VIP I itakuwa ni shilingi 40,000 kuweza kuwaona Yanga pamoja na Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi. Sasa ikumbuke kwamba Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na rekodi nzuri ya kuweza kushinda mchezo wa kimataifa na Al Ahly, lakini pia Young Dar es Salaam Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa na historia yao nzuri pia kushinda dhidi ya JKT Tanzania kule Mkwakwani Tanga. Lakini pia ikumbukwe timu zote hizi mbili hakuna anayemdharau mwenzake, kwa kila timu itaingia ikiwa na hali nzuri ya kuweza kucheza mchezo huu. Lakini pia Simba kwa upande wao wanajihakikisha mazingira mazuri katika mchezo huu, ikiwa ni pamoja na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na safu yao ya ulinzi, pamoja pia na kurejea kwa Erasto Edward Nyoni ambaye ametajwa kwamba atarejea, lakini pia Shomari Kapombe naye yuko mbioni kuweza kurejea. Sasa sijui kama Jumamosi atakuwa tayari amesharejea, lakini yote kwa yote timu zote hizi mbili hakuna wenye majeruhi makubwa ya kushindwa kucheza mchezo huu vizuri. Kwa hiyo tusubiri kuona. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Matokeo yoyote kati ya timu zote hizi mbili yanatokea hapa nchini Tanzania, lakini mwenyeji wa mchezo huu ni Young Dar es Salaam Africans akikaribisha Simba Sports Club. Ni siku ya Jumamosi, tukutane Taifa tarehe 16 kuweza kushuhudia wababe wa soka nchini, nani ataibuka mshindi wa mchezo huo.